Jicho langu nilikuwa nimefunga, bila shaka unaniona.
Nini kimekuumiza?
Nilitoka mahakamani juzi siku ya Jumatatu nikisumbuana na shemeji yangu, kwa hiyo nilipoamka asubuhi macho yalikuwa hayaoni, kichwa kina
Mpokea mtoto, njoo hapa. Njoo. Give me oil. Give me oil. Okay. Sasa hivi unajisikiaje?
najisikia vizuri, hata naona jicho limefunguka, na nilivyokuja ifunguke, na nilikuwa nasikia maumivu makali sana upande huu wote, lakini sasa hivi sisikii maumivu na naona jicho limefunguka.
Ilikuwa ifunguke kabisa. Limefunguka.
Ndio.
Kwa Yesu makofi ya nguvu kabisa. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa nivue kitu ambacho umerushiwa. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Mganga uliyeletewa jina la ule mama, taarifa zake, madhabahu hii nayo, kila vita alionayo, chane kwanza, kila vita alionayo, jeneza mloliandaa, kaburi mlioandaa, pepo uliyemtokea usiku wa manane, unakunywa damu yake, natangaza nikiwa hapa, moto unapita. Huyu atakufa, ataishi, akayasimulia matendo makuu ya Bwana. Wewe uliyefanya kazi hii, natuma radi za moto kwako, fire! Mapepo yote yaliyotuma usiku wa manane kitandani kwako, waondoke sasa, waondoke na kuchomoa kwenye hayo mateso. Sura yako waliokutupia vitu, nasema waachie sura yako haraka sana, waachie haraka sana. Naachia nguvu ya Mungu ndani yako. Kila kitu kilichoachiliwa kwenye sura yako uharibike, uoze. Nasema hakuna kuoza hapa. Kufa, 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 kufa. Mama huyu unamfutia mateso haya, uso wako unarudisha katika hali iliyokuwepo. Jicho hili lianze kufunguka na kupa unabii wa siku 7 kuanzia leo. Ngozi yako itakatwe na kuanzia sasa uvimbe uyeyuke. Kila kitu walichokupandia na king'oa. Tayari naona uso wake umepungua, imeisha. In Jesus name. Imeisha. Aliye ulikuwa unasikia upande mmoja, umekuwa mzima tangu sasa, umepona kabisa, usikii tena. Okay, nakamilisha uponyaji wako. Niangalie mimi, nakamilisha uponyaji wako. Natuma nguvu hii iende mpaka kwako, mpaka kwa mume wako. Mauti na roho ya mauti itakuwepo tena. Imekuwa katika jina la Yesu, amen. Imekuwa katika jina la Yesu, amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ameniponya tumbo.
Okay.
Nimefika hapa nilikuwa naumwa na tumbo, yaani mwili mzima ulikuwa unaniuma toka jana.
Mwili mzima ulikuwa unaumwa toka jana.
Toka jana nilikuwa nimelazwa hospitali, wakanitundikia maji jana.
Okay. Okay.
Na nimekuja hapa, yani nimekazana sana mpaka nimefika mahali hapa. Lakini wakati maombi yanaendelea nikasikia kitu kama povu limepanda.
Ulisikia kitu kama povu.
Nikawa
Ukaona ndio ulitema hapo.
baada ya kutema hapa nikasikia kitu kimeniachia hapa.
Ukasikia kitu kimekuachia hapa na kiunoni huko.
Ndio. Na hapa mgongoni.
Pe Yesu makofi basi. Kwa sasa hivi uko free.
Namshukuru Mungu, najisikia vizuri.
Okay. Niangalie, kuna kitu ambacho umetupiwa na unategeshewa katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu unachokibeba ambacho sio cha kawaida. Kitu hiki umetegeshewa na bado nakiona unategeshewa, na kinapita kwenye vyakula, na wana mpango wa kumalize kwanza macho yako, alafu wakukate. Wakati mwingine kuna hali na kujia ya uchungu usioelewa inatoka wapi. Sasa na wafitua wote wanaokulisha maagano haya kwa namna yoyote ile wanavyokuandama, 1, 2, 3, 4, 5. Kila kitu ulicholishwa kitoke. Chochote walichokuwekea, iwe imepita kwenye hewa, iwe imepita kwenye maji bila wewe kujua, nasema kiyeyuke kwenye hilo tumbo. Nasema kila agano ambalo wamekulisha, kwa sababu wakikuangalia katika ulimwengu wa roho wewe ni tishio, na achilia mafuta ndani yako, kila agano liyeyuke, ndiyo kiyeyuke, kiyeyuke kwenye hilo tumbo, kitoke yote, vyote vitoke katika jina la Yesu. Na achia moto kila sumu ambao waliwahi kukuingizia na havijawahi kuisha, leo natamka vyote viishe, viyeyuke katika jina la Yesu. Moto unapita kwenye tumbo lako la uzao. Shike chini ya kitovu chake Bwana. Pokea kipawa chako, pokea nguvu na anointing. Tangu leo Mungu amekupa hatua moja ambayo ulikuwa unazuiliwa. Pokea nguvu ya imani, pokea macho ya kuona tatizo kabla halijatokea. Roho Mtakatifu atakupasha taarifa fulani ambayo ilikuwa imefichwa. Pokea nguvu ya kinabii imekuwa. Naituma vita yote iliyoachiliwa, hofu ulionayo, imani iliyoibiwa ndani yako, roho ya mauti, hofu na mashaka waliofungua kama mlango, ninatuma radi za moto mpaka nyumbani kwake, nasambaratisha kila kusanyiko la mauti. Natuma nguvu hiyo mpaka kwa mke wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila roho ya mauti out kwenye mwili wako, wafunge virago. Kwenye ndoa yako wafunge virago. Kwenye uzao wako wafunge virago. Hivi ambavyo nguvu inatembea, nategua kila kitu ambacho kilikuwa kimetegeshwa. Pepo uliyekaa kwenye mishipa ya kichwa, ya mwili, yeyukeni mpaka kwa uzao wake. Yeyuka! Amani naitengeneza nyumbani mwako, ushindi. Kimbieni huko, leteni msaada kwake. Pokea taarifa njema kwa jina la Yesu. Maombi yenu mbali kwa Mungu yanagusa kila kitu ambacho unatamani Mungu afanye kwako na kwa uzao wako. Amen. Amen. Mwingine haraka haraka sana, haraka sana.
Yesu asifiwe. Makali nilipoingia hapa makali sana mpaka kwenye mguu wa kushoto, mpaka kwenye mguu wa kushoto,
Ulikuwa unasikia maumivu makali mpaka kwenye mfungo wa kichwa. Ulikuwa unasikia maumivu makali mpaka
mpaka kwenye mguu wa kushoto.
Kwenye mguu wa kushoto.
Lakini nilipoomba maumivu yameisha.
Nilipoomba ulishangaa imeisha.
Imeisha.
Ulikuwa unasikiaje?
Yaani nilikuwa nasikia kama unavuta sana afu unaenda mbio.
Moyo unaenda mbio na ulikuwa unauma kabisa.
Nauma sana.
Na mguu wa kushoto.
Nimeingia hapa yaani nilikuwa nasikia maumivu makali sana.
Sasa ulikuwa huwezi kutembea.
Nilikuwa natembea lakini mguu unauma, afu jasho ilikuwa imeshaanza kutoka kwenye mguu wa kushoto.
Hebu sogea hapa. Jasho ilikuwa
Jasho kwenye mguu wa kushoto.
Jasho kwenye mguu wa kushoto. Huo mguu tu.
Nilipokuwa nasikia maumivu huo mguu wa kushoto.
Kwa hiyo kwa upande huu wa moyo mpaka kwenye mguu ulikuwa unasikia moyo unaenda mbio alafu inauma.
Inauma sana.
Alafu ulikuwa unasikia mpaka jasho na kutoka.
Mpaka jasho.
Ulienda hospitalini wakakupima wakakwambia shida nini?
Naenda Ijumaa, ile naenda Ijumaa kupima tena.
Ulishapima?
Bado nilipima ile siku akaniambia na shida kwenye moyo, ukaniambia nitakuombea afu utarudi. Sasa wameniambia nirudi Ijumaa.
Walikwambia urudi Ijumaa.
Ijumaa.
Na leo umekuja moyo ulikuwa unauma.
Na ulikuwa unasikia kama mguu unakufa.
Ndio.
Sasa hivi nilipoomba umesikia maumivu yametoweka.
Hapana. Toweka.
Sasa nataka nikurudishe kwa hao waliokupima, halafu uniletee taarifa hapa.
Amen.
Sawa?
Ndio.
Unaenda Ijumaa, walikwambia kama una shida?
Ijumaa. Waliniambia, wakaniambia wewe urudi kliniki waangalie tena.
Kwa unaendaga kliniki. Sasa nataka nikwambie urudi kwenye vipimo, ulete taarifa hapa kwamba moyo wako uko clear.
Amen. Amen.
Daktari mkuu Yesu Kristo ameshatengeneza mambo makubwa. Niangalie, naondoa roho ya mateso. Mungu aliyefanya kwako ukasikia shwari kuu, leo nakukabidhi mafuta mabichi. Shetani ameshashindwa. Naachilia nguvu ya uzima juu yako, sawasawa na ahadi ya Bwana. Amenituma kuwaponya watu. Ninakuponya moyo wako na kila kitu, uwe mzima tangu sasa, na shida hii sikurudie tena. Mapepo majini na wafunga wasiwe na la kufanya. Ouch. Naachilia uzima kwako, naachilia uzima kwako tangu sasa. Mungu ameshaponya. Shukuru, mtukuze, kapime, ulete majibu. Amen. Nataka tume watu wawili wawili tu.
Na amani na kiuno sisikie kinauma.
Una amani na kiuno kimepona, sijakushika.
Ndiyo.
Umesikia tu maombi na neno, unasikia shwari kuu.
Namshukuru Mungu. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Pe Yesu makofi ya nguvu kabisa. Umetokea wapi?
Moshi.
Umetokea Moshi.
Ndiyo.
Oh. Mbona umepita kwenye kipindi cha kudharaulika na kudharauliwa? Eh?
Ni kweli kabisa.
Unakuona umefika sehemu unaonekana, yani umepakwa kitu cha, yani kama huna thamani mbele ya watu.
Ndiyo.
Umedharaulika sana na heshima yako imechukuliwa, umeshushwa
Ni kweli kabisa.
Eh?
Ni kweli.
Una mume?
Hapana.
Oh. Una watoto?
Hapana.
Oh. Na kuna uko kwenye wakati mgumu, umeshushiwa heshima yako na dharau zimetanda juu yako, na sio mara moja unaona sio binadamu wa thamani, unaona huna faida ya kuwa duniani.
Ni kweli.
Kuna wakati ambapo kuna watu unakutana nao hawaoni thamani yako, yaani na wakati mwingine ndivyo unavyojiona. Wakati mwingine unaongea mbele ya watu hawakuoni kama ni mtu anaongea, ni takataka ndiye anayeongea. Eh?
Ni kweli.
Moyo wako unavuja damu na umekata tamaa.
Ni kweli.
Mungu aliyenituma kuwapa tumaini jipya. Tangu leo nafuta hii roho, nafuta aibu ambayo umepakaziwa na umechafuliwa, usiwe mwanamke wa thamani wala wa maana. Tangu sasa nafuta kila neno ulionenewa. Kizazi chako kimenenewa, hata kawe mwanamke wala hatazaa wala hatapakata, lakini jina lako ambalo limepelekwa kwenye maji machafu nuke, hilo jina natoa huko, narudisha heshima yako. Kila madhabahu iliyokuchafua, kila neno uliochafuliwa na kizazi chako kilichofungwa, usiwe mwanamke wa maana, narudisha leo. Aliyekupakazia, aliyekufunga na kufungua leo, nyota yako iliyoibiwa narudisha leo. Heshima yako mwanamke inarudishwa sasa. Pokea mapepo yafunge mlango yaondoke. Mashetani waliokuchafua waachie nyota yako, waachie tumbo lako la uzao, waachie mtu wako sahihi. Tayari mtu wake anaachiliwa, utaitwa mwanamke aliyebarikiwa. Tangu leo umeitwa mwanamke aliyebarikiwa. Nimefuta kila kunyanzi iliyokuwa imekufunika. Shike moyo wake, moyo uliokuwa unavuja damu hautavuja tena. Yesu Kristo atakutangulia. Huyu hapa mtu wake amezuiliwa, namuita leo na kuunganisha naye. Hautakufa, jina lako litaendelezwa na uzao wako. Ilikuwa
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nimekuja huku, nilikuwa sijui siku zamani basi kitu kama tofali huku kwenye mabega.
we kwanza, wewe bado
Nikafika hapa kwenye hapa juu ya
Umetokea wapi?
Kutoka sekondari moja kule sehemu za Mti Moja.
Wapi?
Mti Moja kule kuelekea Makuyuni.
Mti Mmoja ni wapi?
Kuelekea huku Makuyuni.
Eh? Tajifu yangu, eh? Miti Moja wapi? Kabla ya duka bovu. Wewe umetokea huko?
Sasa unavuka Dukambovu, unavuka Kisongo, unavuka Monduli. Unanyoka kama unaelekea Makuyuni.
Eh?
Unavuka kama unaelekea Makuyuni.
Kama unaelekea Makuyuni.
Ndio.
Ndio umetokea huko?
Ndio.
Mbona umechezewa? Una watoto wangapi?
Na watoto wangu nane.
Eh?
Watoto nane.
Kwa mume mko wangapi?
Wanaume.
Wewe uko mwenyewe.
Niko mwenyewe. Ndio.
Mbona kuna mtu anakuchezea usikae na watoto wako?
Sasa hivi niko nje ya ndoa kwa dada yangu na
Nauliza, mbona kuna mtu anakuchezea usikae na watoto wako?
Ndio.
Uko kwenye ndoa? Uko wapi?
Niko kwa dada yangu natumia tiba.
Uko kwa dada yako?
Natumia tiba.
Unatumia tiba?
Ndio.
Tiba gani unatumia kwa dada yako?
Walisema nina vidonda kwenye mbavu na kwenye utumbo.
Wanasema una vidonda kwenye?
Kwenye mbavu na kwenye utumbo.
Mbona kuna mtu anakuchezea usifurahie uzao wako? Na ameshakuondoa, uko na watoto wako. Unaishi na watoto wako?
Hapana, niko kwa dada yangu ila nilikuwa kwa watoto wangu. Ugonjwa ukanitoa.
Ugonjwa umekutoa kwa watoto wako?
Ndio.
Kwa hiyo angalia watoto wako.
Hapana.
Huyo hapa mtu anasema utakufa na utateseka na utakufa na hawa watoto tutawamiliki na vitu vyote vitakwisha. Hii afya sio ya kwako, unaumwa.
Ndio.
Unaumwa.
Ndio.
Una matatizo.
Ndio.
Hapa kuna shida. Hapa kuna shida. Hapa chini kuna shida. Eh?
Ndio.
Una shida hiyo sema?
Ndio, hata X-ray nimepigwa karibia mara nne.
Eh?
Hata X-ray nimepigwa karibia mara nne.
Una shida. Umepigwa mara ngapi?
Mara nne X-ray.
Mara nne umepigwa X-ray.
Ndio.
Na hakuna uponyaji uliopata.
Mpaka sasa hivi hata dalili hazionekani. Na bado vinanisumbua upande wote, kimenipasua hivi kote. Kwa hiyo upande soma mpaka kichwani mpaka kwenye meno.
Kuna wakati ukitembea unasikia huku panauma.
Kabisa, mpaka miguu inavimba.
Eh?
Mpaka miguu inavimba.
Kuna wakati unatembea huku pana shida.
Kabisa.
Wakati mwingine unaamka unashindwa kuamka.
Kabisa.
Na umeulishwa kwenye maji. Ulienda mahali ukawa unasherehekea, kakumaliza. Na hapo ulipo wanasubiri kifo chako, maana wanajua wameshakumaliza.
Sasa hivi wameanza kuongea sindarudi.
Eh?
Wameanza kuongea sindarudi.
Kwa hiyo unachoongea wewe mwenyewe umesikia kwa masikio yako.
Kabisa.
Hapo walipo wanasubiri jeneza nyumbani kwake. Angalia, mama anasema tayari yeye mwenyewe amesikia watu wakiongea, wanasubiri arudi amekufa. Wafe wasife. Mama, usilie. Una watoto wangapi?
Na watoto nane.
Nane. Na hawa watoto ndio vita ulionayo.
Kabisa.
Vita ulionao ni kwa ajili ya hawa watoto.
Ndio.
Na wanasema utafaidi.
Ndio.
Nyosha mikono juu. Wangapi wanamwamini Mungu wangu anamponya huyu mama? Kwa hiyo huku niangalie nikupe mlango. Baba, asante. Hakuna uchawi mbele ya jina lako. Hakuna mauti mbele ya uweza wako. Mashetani, mapepo, roho za mizimu, kila uchawi aliyorushiwa mama huyu ikawekwa kwenye mbavu, tumboni, kwenye mbavu, kwenye miguu, kiunoni. Wewe uliyefanya kazi hii, naachilia moto, rudini mlikotoka, mkamtese huyo aliyewatuma. Mnaandaa jeneza na mmeshaandaa, mmechimba kaburi na mmeshachimba, maua mmeshaandaa, eti aache watoto wake. Ninaachilia mafuta. Out! Fungeni mlango kwenye mwili, rudini kuzimu. Out! Out! Toka kwenye mwili wake, toka kwenye bandama, toka kwenye tumbo. Hata acha watoto wake, ataenda kuangalia watoto wake.
Uzima katika jina la Yesu. Kabla hajaenda nitakupa maelekezo. Nataka nimalize. Kuna mwingine? Mambo makubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu maana tulipotoka nyumbani, nimetoka nyumbani sijui hata inaenda wapi.
Hujui unaenda wapi?
Hapana.
Kwa nini hujui unaenda wapi?
Ilikuwa akili yangu haipo dunia hii.
Iko dunia hii.
Ya msongamano ya magonjwa. Maana kuna kijana ambayo alikuwa anaumwa.
Okay, shika tumbo lako, shika tumbo lako. Nakuona jana usiku ulikuwa unalia. Unalia, unawaza.
Ndio.
Kitandani kwako naona unalia, unawaza.
Ndio.
Okay. Una watoto wangapi?
Nane.
Naona hao wanafurugwa.
Bwana kijana anaumwa. Amepigwa operation juzi.
Wanafurugwa.
Watatu.
Wanafurugwa. Wanafurugwa akili zao. Hakuna kitu wanachofanya watoto wako wafanikiwe. Nyota zao zinatumika. Wakikamata fedha ni magonjwa tu. Ni magonjwa tu. Ni magonjwa tu. Wewe yuko wapi?
Nani?
Wewe yuko wapi?
Nyumbani.
Anafanya nini? Umetokea wapi kwanza?
Natokea ile Mwandete.
Mwandete. Mume wako ni mlevi?
Nani?
Mume wako ni mlevi?
Hapana, alikuwa ni mlevi lakini amekuja kuacha ni miaka 5 sasa hivi.
Nauliza, mume wako ni mlevi?
Hapana.
Mimi naona mume wako ni mlevi.
Hapana.
Subiri basi. Mume wako ni mlevi. Alikuwa mlevi?
Nani? Ilikuwa ni mlevi lakini alikuja kuacha pombe.
Hivi ananielewa? Aliacha pombe, lakini aliacha kwa shida.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Aliacha kwa shida.
Ndio.
Alianza kutafutwa ni mume wako.
Ndio.
Alifika mahali hata hajui familia inaishije.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ulifika mahali ulijuta kuolewa kwenye hiyo boma.
Ndio.
Ukawa unalia tu.
Ndio.
Huyu nani kwako?
Nani?
Huyu.
Ni mtoto wangu.
Huyu ni mtoto wako?
Ndio.
Ana shida gani?
Nilikuwa nina uvimbe kwenye nani? Kwenye
Uvimbe wa nini?
Kwenye mdomo.
Imesababishwa na nini?
Sijui, imekuja kama inauma jino. Ikatokea.
Mbona anatakiwa kufa huyu? Eh? Huyu anaondoka huyu. Eh? Simama. Simama. Hili sio jipu. Na ameshapelekwa sehemu nyingi. Amepelekwa mpaka kwa watu wanaotoa madawa huyo. Huyo ameshapelekwa mpaka amechomwa chomwa. Lakini ametupiwa roho ya kansa. Anataka kumuua. Unaona alivyo? Unaona? Wangapi wanajua Mungu wangu anaweza? Wangapi wanajua Mungu wangu anaweza? Huyu mama elewe, yaani huyu mama elewe. Hapo alipo ameshachanganyikiwa. Anamuuliza hata kitu kichwa kiko. Kijana unaitwa nani?
Naitwa Boniface.
Hii imeanzaje?
Sijui hata imetokea.
Eh?
Nimesafiri kule Moshi. Ndo kanianza huko nikaja huko Arusha kutafuta madawa, ndo nikaenda hospitalini.
Umesikia anachomwambia mama huyu? Mume wake alikuwa mlevi, anasema ameacha, alikuwa sana tangatanga.
Nimeenda kwa watumishi.
Lakini mimi naona mume wake alianza kushughulika kabla. Baadaye neema ya Mungu ikasimama, sasa hivi wameacha, wameona tushughulikie familia yake. Watoto wa mama hakuna maendeleo kwao. Huyu yuko kwenye utafutaji, wakasema tutamwangamiza. Ili sio jipu wala sio jino, wamemtupia roho ya mauti.
Yesu anaweza, hawezi? Anaweza. Hebu shika sadaka yako. Ah, mbona nimesahau leo ibada? Nikifanya ibada na sahau inakuwa jioni. Ah! Hebu shika sadaka yako. Shika sadaka. Ipi bora? Si niwaponye watu wa Mungu? Kijana, ulitafuta madawa?
Nikala ndo sioni faida, nikaenda hospitalini.
Hospitali wanakwambiaje?
Nikaenda nikapigwa x-ray, ikaonekana ni uvimbe, nikaambiwa nitolewe, nikakataa. Ndio nikaewa naenda Sabina, nikatumia mafuta ya zile vielelezo vyake. Juzi zikanianza tena, nikapeleka hospitalini, wakanipima, wakaniambia nipasuliwe. Mzazi wangu naye akaniambia ruhusu tu ipasuliwe, ikatolewa damu. Ndio maana nikamwambia leo mama, twende mpaka kwenye hiyo kanisa.
Kanisa hii tena amewaelekeza hapa.
Sijui hata mpaka sasa.
Umetokea wapi?
Naishi tu hapa hapo.
Olrumeti.
Eh, hapa hapa.
Olrumeti sehemu gani?
Mbali, maana ni karibu na Mwandeti.
Mwandeti. Umetoka kule Mwandeti kule juu.
Nimepaka.
Oh. Kwa hiyo umeelekezwa tu mkaja kanisani.
Eh, nikamwambia mama twende, sipafahamu lakini wewe.
Upafahamu lakini utapafahamu.
Wewe twende, maana tupotee mchana.
Hampotei mchana.
Hapana.
Mtamtafuta mtu anaitwa Elisha mpaka mpate.
Mpaka nimpate.
Na leo umempata Elisha.
Na leo
Hujampata Elisha, umekutana na Mungu aliye Mungu. Na hautakufa. Utakwenda kuhadithia matendo makuu ya Mungu. Katika jina la Yesu. Pepo, mauti, pepo, mashetani uliokaa kama uvimbe, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, chukueni vitu vyenu haraka, mrudi kuzimu. Uvimbe huo na uyeyuke tangu sasa. Kila madhabahu ya laana, kila mitego iliyotegeshwa iyeyuke tangu leo. Baba, asante na chini ya nguvu na maarifa ya Mungu, uvimbe huu uyeyuke tangu leo. Tangu leo natangaza iendelee. Natangaza Yesu Kristo anakuponya tangu leo. Mauti na chini ya anointing na mafuta ya Roho Mtakatifu, kijana huyu hatakufa, ataishi. Hatakufa, ataishi. Ndio, mpe Yesu makofi. Inatoweka kwa jina la Yesu. Utaanzia matendo makuu ya Mungu. Utasahau ibada ya leo. Utarudi hapo ukiwa hivi. Kitanda utakachola leo kilichotegeshwa mauti kwako, utaamka na mauti imerudi ilikotoka. Umepona. Umepona. Haufi tena. Utaishi. Utaishi.